Tumeingia Ndarakwai, ni kaskazini mwa Tanzania na ni kilomita zipatazo 50 tu tokea mahala hapa hadi katika hifadhi ya taifa ya wanyama ya Amboseli nchini Kenya. Wenyeji wa eneo hili ni jamii ya Masai, lakini pia kwa kiasi fulani upo mchanganyiko wa jamii zingine yakiwemo makabila tofauti ya Tanzania na kiasi raia wa kigeni kutoka mataifa ya nje ambao hasa wanaishi kama wawekezaji wakimiliki mashamba makubwa kwa ajili ya kilimo na utalii. Kwa wenyeji, mfumo wa maisha yao unategemea sana rasilimali ya mifugo ikiwemo ng'ombe, mbuzi na kondoo, na mifugo hii hutegemea sana uwepo wa nyanda za malisho ambayo ni nyasi na maji. Ukimya wa mandhari ya eneo hili kwa wakati huu haumaanishi kwamba mahala hapa hapana jambo. Ndarakwai upo mgogoro wa ardhi baina ya wananchi wa vijiji vilivyo katika kata ya Tingatinga kwa upande wa wilaya ya Longido kwa mkoa wa Arusha na vijiji vya Donyomurwa na Miti Mirefu kwa upande wa wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro. Katika maeneo haya wananchi wanalalama kwamba kwa muda mrefu wamekuwa wakinyanyasika kutokana na uwepo wa mwekezaji wa shamba la Ndarakwai.
Tuseme sasa hivi hapa kwa Peter John, kuingiza mifugo pale, anakukamata, anakutupa magereza, unateseka paka upilisike. Tunashukuru sana na sio makao tumeanza tangu miaka sasa hivi tuseme miaka 20 au miaka 30 tunanyanyasika hivyo na tunalia. Tumetoka hapa tumeenda kwa mkuu wa wilaya, akasema mimi sijui mtu ambao mimi nasikiliza Peter Jones, maana pale imewekwa na serikali. Na tusani kama serikali ni mahali ambao wanasikiliza wananchi wao. Sisi ni wananchi wa Tanzania, hatuna mahali, hakuna Mtanzania ambao ametoka Kenya akaja huku. Sisi ni wasaliwa hapa kijiji cha Miti Mirefu na tumeteseka sana hapa hapa Miti Mirefu.
Ni mgogoro ambao wananchi wanautaja kwamba umewasababishia madhara, maumivu na mateso kutokana na sababu zifuatazo. Kwa wafugaji, rasilimali ya mifugo ndiyo uhai wao, na pindi inapozorota na kufa kwa kukosa malisho, kwao ni anguko kuu. Hatua ya kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa makosa ya kuingiza mifugo katika maeneo ya wawekezaji ambayo wafugaji wanaamini kwamba ni mali yao tangu vizazi na vizazi, hili nalo ni jambo linalowasababishia mahangaiko. Michael Olebabu, mfugaji katika kijiji cha Miti Mirefu, anasema kero kubwa ni tatizo la shamba la Ndarakwai, na manyanyaso haya ni hasa pale wanaposhindwa kukatiza ndani ya shamba hilo na kulazimika kupitia njia ya Ngare Nairobi.
Kilio chetu haijaanza leo, ilianza muda mrefu sana, ilianza muda mrefu kwa kweli, lakini hatukuona utatuzi kwa sababu hata maskari wenyewe, yani tatizo yoyote tu ikitokea, hata sasa hivi tunapoongea sasa hivi, wao tayari wako kwenye shamba hilo, wanasunguka, wanakuta watu wanakamatwa, na ukikamatwa bila hujaribu mazao yoyote, ukikanyaga tu ndani ya ile shamba ukikamatwa, yani mpaka utoke, utatoka kwa gharama kubwa sana, unaenda kulipishwa hela ambayo yani watu hapa mpaka kuna wengine walitoroka kuhama kwenye maboma kwa sababu watu walinyanyasika, mpaka wengine wameenda magereza bila hatia. Yani kushikwa tu ukitembea bila kitu yoyote, unafikishwa polisi, unaenda rumande, na unapokwenda kule utatoka kwa gharama kubwa sana. Kwa sasa hivi nao polisi wamekuwa kero sana wanaotunyanyasa.
Olebabu anasema malalamiko yao ni ya muda mrefu na ambayo yaliwalazimu viongozi wao kufika bungeni mjini Dodoma kwa ajili ya kutaka mamlaka husika kutafutia mgogoro huo suluhu, lakini hadi kufikia sasa hakuna suluhu iliyokwisha patikana.
Kwa hivyo sasa hivi kwa kweli kero kubwa sana ambayo ilikuwa inatusumbua na tulianza kulalamika muda mrefu sana. Wa viongozi walishafika mpaka Dodoma kwa awamu nyingine, lakini tulikuwa tuna wasiwasi hatujapata utetezi.
Kuanzia wakati ile mpaka leo, tangu Peter ingie hapa mpaka leo, ndio sisi bado na matatizo mpaka leo. Mimi nilienda mpaka bungeni.
Kuhusu ile mtoto alikuwa amesema ameliwa na chui hapa kwenye shamba hii, jamani, tusaidieni. Kama nyinyi haiwezi, tupelekeni nyinyi kwenye nani, naomba nyinyi pelekeni nyinyi unaohusika kama rais yetu Magufuli. Aipeleke sisi, pelekeni sisi wetu pale, niende ukilia mbele yenu, mbele yake kama nyinyi. Anaona nyinyi kama ni wadogo haiwezi kusaidia sisi.
Kero hii si kwa mifugo pekee, lakini hata kwa kina mama katika harakati zao za kuokoteza kuni msituni, nako wanalalama kwamba jambo hili halipo tena.
Sisi wamama tunapata manyanyaso makali sana, kwa sababu ukienda huko kwenye kuni au huko kwenye maji unakamatwa bila hatia aina yoyote na unapelekwa magereza. Kama una mtoto mgongoni na kama una mimba yako utajua wewe. Hapo mbele sana tulipata shida sana, tuliteseka. Walileta maskari yao wakamwaga kwenye maboma, tukateseka, tunalala porini pamoja na familia. Ajui mdogo, watoto waliugua, walipatwa na malaria, waliliwa na jua na mbu usiku, tunalala kule makorongoni. Wazee wametukimbia kwa ajili ya tatizo hilo. Maskari wanatembea kwenye maboma hata saa 6 usiku wapo. Wazee wametutoroka, tumeteseka na njaa na ugonjwa, kila kitu. Tunaomba tupate msaada kwenye serikali yetu ili watusaidie na wajue sisi Wamasai nasi ni jamii yao, wasio wanatunyanyasa kama sisi ni wakimbizi.
Mimi nikaja nikatoa mimba yangu, mimi nikiwa Mary Kasuma ya miezi 5. Yule baba namjua mpaka kwake na alioniamua na washahidi nilikuwa naye. Huyo baba anakuwa yuko Luka mpaka sasa hivi na yuko mpaka sasa hivi yuko hai. Tunashangaa. Angalia tukienda huko tunaenda kuchukua ukuni kama huyu. Huu ukuni mkafu unakimbizwa. Mtarizikaje mtakavyo niambia na babu alizikwa pale, bibi akazikwa pale, kwamba mimi kweli nitapewa eka 3,000, eka 3,000 ambao ni yule hata msungu anakodeshea huu hapo juu. Jamani, hicho ni kilio. Jamani, naomba tusaidieni. Hatuna mali, mfugo anakaa mfungulie sasa hivi Mbalelo. Mlinaona bunga alikuja tarehe 10 mwezi wa 3. Tarehe 11 wakatumwa maaskari hapa. Mimi eti nisifuke hapo. Nitashangaa askari kupitia kwangu nikiwa kama serikali, ikupitia kwa mwenyekiti wa kitongoji, kupitia kwa mwenyekiti wa kijiji. Hiyo sio rushwa? Ndio tukasikia kwamba kuna serikali ya mbunge na inaitwa Chadema, na kuna serikali ambayo inakaa ito ya Magufuli ambayo anakaa sema ni kazi tu. Jamani, hebu nasi tuangalieni huku tuliko. Tuangalieni huku tuliko, tumenyanyasika. Wengine wameuliwa wa baba, wameuliwa watoto na hao watembo wa huo msungu. Msungu katoka na wanyama jamani Ulaya. Wanyama ni wa Tanzania, hakutoka nao Ulaya. Mtashangaa kuniambia kwamba mimi eti hapa itakuwa ni manyanyaso, mimi nitakuwa nanyanyasika kutwa kila siku kila siku, kuanzia huyu serikali ya juzi ilivyotoka kwa mwenyekiti, sijui ni miaka 15, sijui ni miaka 20. Sisi ni kilio.
Wafugaji wanasema mgogoro huu umewasababishia athari kubwa, ikiwemo kukosa kabisa maeneo ya kulishia mifugo ambayo ndiyo rasilimali pekee wanayoitegemea kuendesha maisha yao.
Na iko eneo ambayo wananchi wakata miti mirefu wanasema tumelia sana mpaka akasema tunaupa eneo la kulima kupanda kalimaji hapa. Hiyo eneo mpaka sasa hivi hatujapata. Na tunaomba serikali sana hatutetee sisi, maana sisi ni wasaliwa wa Tanzania, hatuna mahali ya kwenda, watoto wetu tunasoma, kura yetu tunachagua mtu wa Ulaya hai, lakini sisi hatutendei haki.
Kero nyingine wanaoilalamikia wakazi wa kata ya Miti Mirefu ni uwepo wa mashamba makubwa ambayo wanadai kwamba hayatumiki kwa shughuli zozote, huku wao wakiwa na uhaba mkubwa wa malisho.
Hii ni kijiji ambayo wafugaji walioko hapa. Hii ni kijiji ambayo imefingiriwa na mashamba, lakini hawa wenzetu wa Naroko na Talira hawajatunyanyasa, ila shamba ni lao. Wakitaka kubadilisha matumizi ya hizo eneo, sisi tutabaki kuwa hatuna mahali ya kulishia mifugo, kwa sababu wananchi walioko hapa, mtu anayo tu ile eneo tu ambayo boma iko, lakini eneo nyingine ya kulishia hatuna eneo la kulishia. Kwa hiyo serikali, kama kuna uwezekano wa kutusaidia na sisi tupatiwe maeneo ya kulishia mifugo, kwa sababu ukikuta hizo mashamba sasa hivi haitumiki. Hakuna ng'ombe wanaotumia. Ng'ombe wanaotumia sasa hivi ni hizi za kwetu tu ambayo ni za wafugaji. Kwa hiyo sasa hivi hakuna ng'ombe nyingine kabisa inayotumia eneo hilo. Kwa hiyo na sisi wananchi wa hapa ni tayari ni kijiji moja kwa moja, hata sasa hivi imeshasajiliwa kuwa kata.
Lakini hatuna eneo ya malisho kabisa. Kwa hiyo tunaomba kama serikali ingewezekana watusaidie tupatiwe maeneo ya malisho kwa sababu hatuna maeneo ya malisho kabisa.
Jeshi la polisi nalo linaingia lawamani kwa kile kinachodaiwa ni matumizi ya nguvu kupita kiasi katika operesheni zinazofanyika dhidi ya wanavijiji kuhusu mgogoro wa Ndarakwai.
Leo hii nashangaa wanatumwa RPC wa wilaya anakuja hapa anatukataza tena kwa nguvu. Unakuja kufanya nini kwa wananchi bila kusikiliza hoja zao? Nakuja mimi kama ukimuuliza hivyo anakuambia hayakuhusu. Nilichokisema mimi ni hapo, ni mali yake. Nashangaa wazao hapa hawafaidi mali yao waliozaliwa nayo hapa.
Sisi tumebaki kama unaangalia, unaona gari ya serikali, askari imepita hapa, unatafuta mahali ya kukimbia hata kama hujakosea kitu, maana kama anakukuta na kukamata. Kwa hiyo tunashukuru leo serikali yetu imekumbuka sisi leo, tumeona haja, wamekuja mpaka hapa. Watetendee sisi haki, maana sisi ni wananchi wa hapa, hakuna mahali ya kwenda.
Wakati tukinasa malalamiko ya wakazi wa kata ya Tingatinga, Longido na Miti Mirefu kwa upande wa Siha, itakumbukwa kwamba Novemba 14 mwaka 2014 shamba hili la Ndarakwai linalomilikiwa na kampuni ya Tanganyika Film and Safari, mali ya mwekezaji Peter Jones, lilivamiwa na watu wanaodaiwa kuwa ni wafugaji wa eneo hili. Peter Jones, mwekezaji anayelalamikiwa na wananchi, anaelezea tukio hili la moto pekee kwamba limemsababishia hasara kubwa.
Tulikuwa na wageni kambini siku ile ya tukio, lakini kwa bahati tuliweza kupata habari kidogo mapema na tuliwaondoa wageni wote, kwa hivyo hawakupata matatizo sana wenyewe. Lakini lazima yani, kwa sababu tulishindwa kupokea sasa wageni wengine na tulikuwa na bookings nyingi sana mwisho wa mwezi wa 11 na mwezi wa 12 yote. Yani tunaweza tukasema kwamba tulikosa biashara ya karibu milioni 60 wageni ambayo walikuwa wanategemea kulala kwetu, na ilikuwa kazi kubwa sana sisi kuwatafutia sehemu nyingine kupata huduma. Wageni wengi wanakuja hapa West Kilimanjaro kwa sababu wanataka kupanda mlima Kilimanjaro. Vile vile ma tour operators wengine walianza kupata wasiwasi kwamba kuna hatari West Kilimanjaro, na tulikuta kwamba wengi wame cancel booking zao, walitegemea kuleta wageni mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Na hiyo tumejaribu kufanya hesabu, tumekosa biashara zaidi ya milioni 150 katika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nafikiri na mimi naelewa huwezi kupeleka wageni kwenye sehemu ambayo labda kuna hatari.
Mwekezaji huyu ambaye anasema ameishi Ndarakwai kwa zaidi ya miaka 20 sasa akifanya shughuli za utalii wa picha, anaongeza kwamba katika kipindi chote hiki hakuwahi kutokea migogoro baina yake na wenyeji.
Naweza kuonyesha hapa kuna hii miti hapa. Mimi mwenyewe yani nimekaribisha kwenye ukoo ya Molel. Mwanzoni tulikuwa karibu sana na nawafahamu Malaigwanani wengi sana. Na tumewahi kuwatumia. Shida ni kwamba hapa juzi karibuni kuna Malaigwanani ambaye nikiongea nao moja moja wananiambia ukweli kabisa, na wako na mimi, siwezi kutaja majina, lakini wakirudi sasa kwa jamii pengine wanapotea, wananyamaza, sijui wanaenda kusema nini huko kijijini.
Ranchi ya Ndarakwai ipo jirani na lango la Londorossi ambalo hupendelewa sana na watalii katika kupanda mlima Kilimanjaro. Vuta ni kuvute hii inaelezwa na wafugaji kwamba imewanyima fursa yao ya kuchangia miradi mbalimbali ya maendeleo kwa sababu rasilimali ya mifugo wanayoitegemea inakufa kwa kukosa malisho.
Na tuseme sasa hivi Miti Mirefu, ng'ombe ambao tunafuga sio ng'ombe yetu tu, ng'ombe ambao anaingiza kila mapato. Maana kusema sasa hivi unajenga shule, unakuja unauza ile mifugo, unapeleka mchango pale. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini teteni sisi, kumbukeni kwamba wananchi ambao yuko kata Miti Mirefu Tumeteseka sana, imenyang'anywa eneo ambao tulikuwa tunakodesha hata kwa 10,000. Tumerudisha jembe nyumbani.
Na ndio wakina mama anateseka sana kwa sababu watoto huko shuleni ni ile ng'ombe anasomea shuleni, lakini anasemaga ile mbunge anasema sisi wamama hahana uhuru hapa Mtarakwa, hapa Mto Mrefu. Na amesaliwa hapa, sio ya Kenya, ya Tanzania. Sasa ndio naomba ile nani rais sasa ameingia kwenye madaraka aangalie sisi watu wa Mto Mrefu.
Sakata hili la Ndarakwai lipo mezani kwa mkuu wa wilaya ya Siha Dr. Charles Mlingwa. Dr. Mlingwa anasema migogoro baina ya wananchi na wawekezaji katika maeneo haya inajiri nyakati za ukame mkali, ambapo wafugaji huitafutia mifugo yao malisho kwa mfumo wa kuhama kutoka eneo moja na jingine.
Na migogoro hii ilikuwa inatokea wakati kiangazi kimekomaa, ambapo maeneo ya ukanda wa chini yanakuwa hayana malisho tena. Kama nilivyosema, mfugaji asipoelimishwa au asipolazimishwa kutambua kuwa nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria, yeye ajenda yake ni mfugo upate malisho. Kwa hiyo kulikuwa na uvamizi wa mara kwa mara hata kwenye mashamba hayo Mawenzi Farm pamoja na Mountainside. Lakini walichofanya hao wamiliki ni kuweka fence, unaona, kuweka uzio, unaona, wa maeneo yao. Kwa hiyo Mawenzi Farm ina uzio na Mountainside ina uzio, unaona. Kwa hiyo hakuna ng'ombe anayeweza au mfugo wa aina yoyote unaoweza ukaingia kwenye mashamba hayo. Na hii imesaidia sana kuondoa migogoro na wafugaji wakati kuna upungufu wa malisho au hakuna malisho kwenye nyanda za juu za chini. Simba Farm yeye hajaweka uzio, unaona, na kwa hiyo bado anakabiliwa na uvamizi wa mara kwa mara kama ilivyokuwa kwa mashamba hayo niliyoyataja. Na hata mwaka huu kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10 kulikuwa na uvamizi wa mara kwa mara, lakini jeshi la polisi nilikuwa nalitumia ili kwenda kudhibiti uvamizi huo, kwa sababu wale wana ngano, wana shairi na wana mazao mengine kama maharage, unaona, kulikuwa kukiingia mifugo kunakuwa na uharibifu. Tumefanya kazi kuweza kudhibiti hali hiyo. Ni kwa sababu halina uzio wa aina yoyote.
Katika ufafanuzi wake, mkuu wa wilaya Dr. Mlingwa amewatupia lawama wananchi kwa kitendo chao cha kuchoma ranchi ya mwekezaji ambayo anasema imekuwa ikitoa ajira kwa baadhi ya wanajamii.
Kwa vyovyote vile.
Mfupa huu wa Ndarakwai ni kama uliwashinda pia viongozi waliotangulia, na hapa tunamshuhudia aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Longido James Ole Millya akishindwa kufikia mwafaka wa utatuzi pamoja na wanajamii na kulazimika kujiondokea katika eneo la mkutano pasipo suluhu kupatikana.
Sema maneno yote utakayosema. Asante. Wacha sisi twende. Tunaomba wacha twende. Hapana, mimi siwezi bwana.
Peter Jones, mwekezaji wa Ndarakwai anayelalamikiwa na wafugaji, ameishi nchini kwa miaka 40 akiwa ameanzia utafiti katika bonde la Olduvai na alikuwa mtafiti mwandamizi Dr. Louis Leakey. Katika tukio hili la moto, anadai kwamba magari 9 na nyumba 16 vyote vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 zilichomwa moto.
Shida pia ilikuwa sio kwa mwezi wa 11 au mwezi huu wa 12. Vile vile ma tour operators wengine walianza kupata wasiwasi kwamba kuna hatari West Kilimanjaro, na tulikuta kwamba wengi wame cancel booking zao, walitegemea kuleta wageni mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, Na hiyo tumejaribu kufanya hesabu. Tumekosa biashara zaidi ya milioni 150 katika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nafikiri na mimi naelewa huwezi kupeleka wageni kwenye sehemu ambayo labda kuna hatari. Kwa hivyo bila shaka wameona kwamba waone nini itatokea, serikali watachukua hatua gani na nini.
Kwa mujibu wa uongozi wa wilaya ya Siha katika ukanda wa West Kilimanjaro, yapo mashamba makubwa kuanzia upande wa Rombo ambapo kuna Mawenzi Farm, Mountainside Farm, Simba Farm na Mwai Farm na Ndarakwai yenyewe, na yote haya yako mikononi mwa wawekezaji binafsi. Hata hivyo, katika mashamba haya mengine haijawahi kutokea migogoro kama ilivyo kwa Ndarakwai, na hapa ndipo kunapojitokeza maswali ya kujiuliza.
Leo nashangaa mkuu wa wilaya anatuambia kwamba eneo hili la Pita. Sio la Pita, ni la kwetu. Yeye ni mwekezaji na anashangaa hata hospitali ya kujenga, barabara ya kujenga na hata hospitali ya kujenga. Anachotuonyesha hiyo ni nini? Hakuna. Yeye ni mnyang'anyaji tu, ni mporaji. Kwa maana kila siku tumeshamaliza matatizo ng'ombe yetu huku. Anapora, anashukua. Mkuu wa wilaya, yeye ni leo nataka nimwambie rais akisikiliza kilio yetu kwamba aangalie na kurudisha macho yake huku kuangalia wananchi wa Roselyn na wengine wanaozunguka, kwa maana tuna matatizo makubwa yanayotumiza.
Tukisimama tulali, usituone hapa. Ng'ombe ikishatoka, wewe ni mtu ambaye unahangaika unahangaika, maana hujui mtoto anakuja, hujui ng'ombe anarudi. Tunaomba hii kitu afikie kwa Rais Magufuli, ili kama anaweza aje kutuona, kutuokoa, maana tunakufa.
Mimi sina matatizo na majirani na sijawahi kuwavamia, sijawahi kuchoma nyumba zao, sijawahi kufanya lolote ambaye iko nje ya sheria. Na wao wangeniheshimu hivyo pia. Na tungeweza kuendelea na hiyo mazingira, nafikiri nchi itakuwa imara sana.
Watu wakiheshimu kwamba ile ni mali ya mtu ambaye ni jirani, ambaye anaongeleka, kunaweza kukaondoka kabisa tatizo lolote la kihalifu. Na ndio maana tunashangaa kwamba ni kitu gani hasa kinapelekea mpaka mtu anachoma. Sasa kwa sababu kampuni hii inayomiliki Ndarakwai kwa ujumla ina uhusiano mzuri na jamii zinazozunguka, vijiji vinavyozunguka. Wanasaidia sana kwenye shughuli za maendeleo ya kwenye sekta ya elimu, unaona, kwenye sekta ya afya, kwenye vijiji jirani vya kwetu huku, na wameajiri Watanzania wengi, unaona, moja kwa moja walikuwa kama 76 kwenye eneo hilo, unaona bwana. Lakini pia ununuzi wa mahitaji mengine kama mboga mboga na mengine walikuwa wanayapata kutoka kwa jamii jirani, unaona. Kwa hiyo walikuwa na mahusiano ya karibu. Kwa kifupi, kimahusiano, kampuni hii ilikuwa na uhusiano mzuri na jamii ndani ya wilaya ya Siha, na wala hawakuwa na uhusiano mbaya na jamii hata nje ya wilaya ya Siha.
Ikumbukwe kwamba Ndarakwai ni jirani kabisa na eneo la ushoroba Kitenden, ambao ndio pekee uliobakia ukiunganisha mfumo wa ekolojia ecosystem wa hifadhi ya Kilimanjaro nchini Tanzania na Amboseli nchini Kenya, na mwaka 1989 ulielezwa kuwa na upana wa kilomita 10. Kwa hivyo wakati kipindi hiki kikifikia tamati, angalizo ni kuwa eneo hili muhimu sana katika uhai wa binadamu na rasilimali zao, lakini pia ni uhai wa maliasili zikiwemo misitu na wanyamapori ambao wamekuwa wakiishi na wafugaji tangu vizazi vingi vilivyopita. Na hivi katika kuepusha athari zaidi zinazoweza kujitokeza, wadau wanaona ni vyema jitihada zaidi zikafanyika kuhakikisha kila upande unapata haki katika sakata hili.
Mimi ni Ramadhani Mvungi, mwandaaji na msimulizi wa makala hii. Kwa heri kwa sasa.